Great Hope Foundation ni shirika, ni NGO kama ambavyo tuna NGO nyingi, na Great Hope Foundation kazi kubwa ambayo tunaifanya, tunafanya kazi na vijana. Tunahusika sana katika kubuni miradi au program ambayo tunaamini vijana wakishiriki au wakifanya inawasaidia wao kuweza kujenga uwezo wao kwa namna ambayo wanaweza wakajiajiri katika soko la ajira. Na shirika hili limeanzishwa mwaka 2010, tulikuwa tunafanya sana kazi na wanafunzi na mpaka leo bado tunafanya kazi na wanafunzi. Lakini ilipofika mwaka 2016 tulifanya maamuzi ya kuanzisha huu mradi wa Uwezo Award. Na tulifanya mradi wa Uwezo Award kwa sababu tuliona kwamba wanafunzi wengi walioko kwenye shule za sekondari wanahitaji extra curriculum activities, kazi za nje ya darasa ambazo zinaweza zikawasaidia kupata ujuzi ambao wakitoka kwenye soko, wakimaliza shule wanaweza wakawa na kitu cha kufanya. Kwa mwaka 2016 mradi wa Uwezo Award ulianza, na mradi huu huwa tunaufanya kwa njia ya mashindano. Wanafunzi huwa wanashindana kubuni miradi ya kijamii. Ninaposema miradi ya kijamii ni kwamba wao wanaangalia kwenye jamii tufanye kitu gani. Kwa wanabuni miradi ambao wanaitekeleza. Sisi kama taasisi tunachukua ile miradi yote tunaikusanya, tukishaikusanya tunaipitia, ile ambayo inakuwa imekidhi vigezo tunatoa tuzo. Na kuanzia mwaka 2020 tulipitia mradi wake, tulikuwa tumefanya mradi kwa miaka 4 tayari. Tulivyopitia tukaona kwamba jambo kubwa ambalo tunapaswa kulizingatia kwenye huu mradi wa Uwezo Award ni kutengeneza jukwaa pana na imara ambalo linawasaidia hawa wanafunzi wanapokuwa shuleni wajifunze ujasiriamali. Kwa kuanzia mwaka 2020 mradi huu umelenga zaidi katika kuwasaidia wanafunzi kujifunza mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, huu mradi ambao ukifanyika wanafunzi wanapaswa kubuni miradi. Wakibuni hiyo miradi, sisi tunawaambia miradi yote ambayo wanaibuni iwe na vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, huu mradi ambao wanaubuni kuufanya lazima huo mradi uwape nafasi wao ya kujitambua, kujielewa. Kama ambavyo mnafahamu, darasani tunajifunza vitu vingi, lakini kuna baadhi ya uwezo mtu anaweza akawa nao, anaweza akawa na ujuzi wa kitu fulani ambao darasani hauonekani. Je, huu uwezo anautumia wapi au anaufanyia kazi wapi? Kwa hiyo tukasema kwamba wabuni miradi ambayo cha kwanza itawasaidia kutambua, kuthamini na kuendeleza uwezo wao ambao mara nyingi darasani hauonekani. Lakini jambo la pili ambalo tunawaambia, miradi pia ambao wanaibuni lazima iwasaidie kuwapa ujuzi. Ujuzi wa vitu mbalimbali, ujuzi wa kulima, ujuzi wa kufuga, ujuzi wa kupaka rangi. Lazima wapate ujuzi wa kitu cha ziada. Wengine wanauza vitu mbalimbali, wanatengeneza. Kwa hiyo tunawaambia mradi ambao wataamua kufanya lazima wape nafasi ya kupata ujuzi. Jambo la tatu, hiyo mradi lazima wanaoifanya ilete mabadiliko chanya kwenye jamii inayowazunguka. Ama ni jamii ya shule, ama ni jamii ya nje ya shule. Lakini tukiangalia ule mradi mwisho wa siku tuone kwamba kuna kitu chanya kimefanyika kwenye jamii ambayo inawazunguka. Kwa wakifanya huu mradi mara nyingi inakuwa ni timu ya wanafunzi 20 kutoka kwenye shule moja, wanafanya huu mradi, sisi tunaikusanya, tunaipitia. Tukishaipitia sisi kwa level ya taasisi tunatafuta majaji, wanapitia kuangalia hivi vigezo. Wakiwa wanapitia kuangalia hivi vigezo, tunatoa washindi wa aina tatu kwenye hii miradi. Mshindi wa kwanza tunasema huwa anapewa outstanding achievement, huwa anapewa tuzo ya ngazi ya dhahabu. Wanaopata tuzo hizi wanakuwa ni wale ambao ukipitia miradi yao majaji wakitoa max wanapata max 80 mpaka 100. Kwa hiyo tunasema mradi ukiweza kupata vigezo kwa asilimia 80 mpaka 100, tunasema huu mradi ni mradi mzuri sana, ni outstanding achievement kwenye huu mradi. Na pia ngazi ya pili ya tuzo tunasema kwamba ni tuzo za fedha au ni silver trophy. Hii silver trophy huwa wanapewa wanafunzi ambao miradi yao ikipita kwa panelist au ikipita kwa majaji inapata max kuanzia 61 mpaka 79. Kwa tunasema hii miradi ni mizuri, sio mizuri sana lakini ni mizuri, wanafunzi wamejitahidi, wamefanya vizuri. Na ngazi ya tatu tunasema ni ngazi ya shaba au ni bronze trophy. Ni miradi ambayo inapewa tuzo endapo wanafunzi ile miradi yao ambayo tumeipitia tukiangalia vigezo inapata max ya 51 mpaka max 60. Na mara nyingi wanaopewa hizi tuzo wanakuwa ni wale wanafunzi 20 ambao wamefanya huo mradi kutoka kwenye shule moja, kwa sababu inakuwa ni kikundi cha timu kutoka kwenye shule. Kwa kama wako wengi wanajigawa, wanaform timu mbalimbali, wanafanya huo mradi. Na kwa mwaka huu wa 2021 tunafanya huu mradi kwa mara ya sita. Tangia tumeanza mwaka 2016, leo ni mwaka huu ni mwaka wa sita. Na mwaka huu tumefanikiwa kufikia shule 200 za mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunafanya kazi na manispaa zote tano, naongelea Kigamboni, Kinondoni, Ilala, Temeke na Ubungo. Kwa upande wa Pwani, mkoa wa Pwani tunafanya kazi na wilaya nne: Kibaha, Bagamoyo, Mkuranga na Kisarawe. Na kwa upande wa Morogoro mwaka huu tumefanya nao kwa mara ya kwanza, tunafanya na Morogoro mjini peke yao. Kwa hiyo tumefikia shule zaidi ya 200. Na hawa watu wakafanya miradi.
Waliofanya mradi tukakusanya. Tulipokusanya ikapita kwa panelist au kwa majaji. Na katika shule 200, shule 45 ndo zimefanikiwa kupata tuzo. Ina maana kwamba zitapata tuzo mwaka huu. Na shule 6 zitapata tuzo kwa ngazi ya dhahabu. Ina maana kwamba miradi yao ilivyopita imeonekana kwamba ni outstanding, ni miradi ambayo imekizi vigezo vizuri sana. Na kuna shule 24 watapata tuzo silver trophy ngazi ya fedha. Ina maana miradi yao ni mizuri, si mizuri sana lakini mizuri. Na wengine ambao ni miradi tunasema kwamba ni average achievement, wanapewa bronze ni shule 16. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ushiriki wa mwaka huu wanafunzi umekuwa ni mzuri na wanafunzi ambao wamequalify kupata tuzo wameongezeka. Na tunashukuru kwamba sio tu kwamba wameongezeka, lakini huu mradi umekuwa ukikua mwaka hadi mwaka. Mwaka 2016 tulifanya kazi na shule 20, shule 9 zikapata tuzo. Mwaka 2017 tulifanya kazi na shule 50, shule 12 zikapata tuzo. 2018 tulifanya kazi na shule 100, shule 17 zikapata tuzo. 2016 tulifanya kazi pia na shule 100, shule 22 zikapata tuzo. Mwaka jana, mwaka 2020 tulifanya kazi na shule 150, shule 35 zikaqualify kupata tuzo. Mwaka huu tumefanya kazi na shule 200, shule 46 zimequalify kupata tuzo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wanafunzi wamekuwa wakihamasika kufanya vizuri zaidi kwenye huu mradi. Na kwa mwaka huu tuna aina mbili, tuseme aina mbili ya ceremony. Kwanza kabisa tarehe 30 mwezi wa 10 tutakuwa na ceremony ya kutoa tuzo kwa hizi shule. Tutakutanika pale DUCE kama ambavyo tumekuwa tukifanya UDSM, mwaka huu tunafanyia pale DUCE. Tarehe 30 mwezi wa 10 tutatoa tuzo kwa hizi shule ambazo zimefanya vizuri. Lakini kabla ya kutoa hizi tuzo tutakuwa na tamasha tunasema ni Uwezo Bonanza. Tunafanya tarehe 14 Alhamisi ijayo. Na tumeamua kufanya Uwezo Bonanza kwa sababu kila mara tulipokuwa tukiorganize tamasha la kutoa tuzo kwa wanafunzi, wamekuwa kutulalamikia wakituomba kwamba tuwape nafasi kubwa ya wao kuonyesha vipaji vyao, kama wanaimba, wanacheza. Nafasi hiyo imekuwa ni finyu. Kwa mwaka huu tukasema kwa mara ya kwanza tutajaribu kuangalia kama tutaweza kupata jukwaa ambalo wanafunzi wenye vipaji vyao wanaopenda kuimba, kucheza, kuchora, wanapenda kufanya dancing, wanapenda kufanya sarakasi, wawe na platform ya wao kuonyesha hivi vipaji, kwa sababu mara nyingi wanavionyesha shule, lakini pia wangependa kuwa na platform pana ambao wanafunzi wengi wanakuja na wao wanaweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa mwaka huu tutafanya pia tamasha linaloitwa Uwezo Bonanza ambalo litafanyika Alhamisi ijayo tarehe 14, itafanyika pale pale DUCE. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tumeweza kufanikiwa kwa kiwango hiki mwaka huu, na kama ambavyo mnafahamu kwamba ili hii miradi ifanyike na ifanikiwe hatuwezi kufanya peke yetu. Tumekuwa tukisaidiwa na wadau mbalimbali na mdau wetu mkubwa ni Karimjee Jivanjee Foundation.
Karimjee Jivanjee Foundation ni mkono wa hisani kutoka kwa makampuni ya Karimjee. Ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali na inamilikiwa na wanafamilia wa Karimjee toka ilipoanzishwa na familia karibu miaka 95 iliyopita. Toka walipofika Tanzania mwaka 1825, familia hii wamekuwa wakifanya kazi ya hisani ya kutoa misaada mbalimbali kwa jamii kote nchini Tanzania. Kwa vizazi saba, KJF imeungana mkono na mashirika ambayo yanashiriki maadili ya tamaduni zake. Tunaamini katika hatua ya muda mrefu na endelevu kukabiliana na changamoto za kijamii zinazokabiliana na nchi katika shughuli zote za kijamii. Mwaka huu ni mwaka wa 11 kwa kampuni hii ya Karimjee Foundation. Ni mwaka ambao toka tumesajiliwa rasmi ndio tunashangilia miaka 11, na tumekuwa na Uwezo Award kwa miaka 5 tukiwafadhili, na ni kwa sababu tu na wao pia wanakwenda na maadili ambayo sisi tunayafanya pia. KJF inatoa udhamini wa elimu, uwezeshaji kusoma na kujifunza, kusaidia jamii na miundombinu ya huduma za afya, kutetea sayansi, teknolojia na ujasiriamali wa kijamii, kukuza teknolojia ya uhifadhi wa wanyamapori. Tunafanya jitihada inayoonekana kwa maisha ya maelfu ya vijana wa Kitanzania kupitia mipango yetu ya usomeshaji na msaada kwa taasisi ambazo ni wadau waliojikita kwenye elimu na mtandao wa hisani kama ambavyo ilivyo Uwezo Award ikiwa moja ya project na kama ilivyo Great Hope Foundation. KJF tumekuwa wafadhili wa kujivunia na taasisi ya Great Hope Foundation kwa miaka 5 tukifadhili mradi wa Uwezo Award. Uwezo Award ni project ya kipekee hapa Tanzania ambayo inatoa jukwaa kwa wanafunzi katika kuibua vipaji vya kufanya maadili katika jamii hii pamoja na kuweza kubuni biashara ili kuweza kujipatia kipato bila kusubiri ajira katika umri mdogo.
Na hii inafanyika kila mwaka. Great Hope Foundation huwa wanatathmini miradi yote kupata miradi bora kwa mwaka. Mpaka sasa wamekwisha fikia miradi 82 na kuweza kufikia shule 200 za sekondari katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani pamoja na Morogoro. Karimjee Foundation imekuwa ikitoa ufadhili kwa GFH ili kuweza kuwajengea wanafunzi ujuzi wa ujasiriamali na kuwahimiza kutumia ujuzi waliopata. Sisi kama Karimjee Jivanjee Foundation tuna uhakika kwamba mwishowe katika miaka ijayo hii itasaidia katika kupata ajira na wanafunzi kuweza kujiajiri. KJF inafurahi kuona GFH inaweza kufanya upanuzi wa miradi na kuongeza mkoa mwingine hapa Tanzania kama ilivyo Morogoro, hii ikiwa ni katika jitihada za kuwafikia vijana wa Tanzania. Wanafunzi ambao wameshiriki katika kila mwaka program za GSF zimeendelea kuibua vipaji, kupata uzoefu katika kufanya miradi mbalimbali. Kila mmoja hufanya tofauti na kuchangia kwa maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Mojawapo ikiwa ni kuchangia damu. Wamefanya kazi nzuri sana mwaka huu. Hii ingewezekana bila mpango, isingeweza kuwezekana bila mpango wa kuweza kusapotiwa na mkono wetu wa KJF. KJF imejitolea kuunga mustakabali mzuri kwa vijana wa Kitanzania kupitia elimu na uwezeshaji na maono yetu na kuendelea kizazi na kizazi. Kwa hiyo tunatarajia kupata viongozi wenye tija miaka inayokuja, kwa sababu tayari tumeshawawekea ujuzi na ubunifu na uzoefu wanaoleta mabadiliko katika nchi yetu. So timu ya GFH, wanafunzi wote pamoja na wazazi na walimu, tunapenda kuwapa pongezi na kuwatakia kila laheri katika hiki kinyang'anyiro ambacho watakuwa wakigombea hizo award za bronze, wengine watapata gold, wengine watapata ya. Tunawatakia kila laheri na tunaomba kuwatia moyo kwa hichi kitu ambacho wanakifanya, ni kitu kizuri na wasiache.
Green Friends of the Earth tumefanya miradi ambayo imebase kwenye four pillars. Ya kwanza ni environment, ya pili ni charity, ya tatu tourism, ya nne ni technology. Na kwenye environment, kitu cha kwanza tulichokifanya ni kwamba tumeanzisha garden at Tambaza High School kwa sababu shule yetu ilikuwa ni shule yenye mazingira mapana lakini yenye uhaba wa garden. So tukaona kuna umuhimu wa kuonyesha umuhimu wa kijani kwenye shule yetu kwa kuanzisha garden. Lakini kitu cha pili tulichokifanya, tukaanzisha semina ya kilimo ambacho ni kilimo cha nyanya, kwa sababu katika miradi yetu tuliyofanya tulipata uwezo wa kupata connection na watu tofauti. So tukaona wale watu tuwatumie kama fursa ya kutoa elimu ya kilimo kwa wanafunzi wenzetu. Na kitu cha tatu katika environment tulifanya beach restoration Coco Beach kwenye siku ya World Environment Day. Kwenye pillar ya charity, kitu cha kwanza tulichokifanya ni kwamba tulifanya donation kwenye Tambaza Charity Foundation kwa sababu shuleni kwetu tuna mfuko wa charity. So tukaona it's better kufanya donation kwenye nyumba yetu kwanza ya Tambaza. Kitu cha pili tumefanya mradi unaenda kwa jina la GFE Giving Hand Charity at Lugalo Military Hospital, ambapo hapa tumedonate damu unit 62, tumetoa soft drinks, maji pamoja na soda, pamoja tukafanya na usafi katika wodi za Lugalo.
Tumejifunza kitu kipya ambapo tulifanya kazi za kutengeneza sabuni kama shuleni, ambapo tulifundishwa, ambapo before nilikuwa sijui jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, lakini nowadays I have that skill jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni za maji. Pia nanili self skills zile kujiajiri mimi kama mimi, kwa sababu tulikuwa tuna mboga za majani ambazo tulikuwa tumeanzisha pale shuleni na tulikuwa tunauza. Kwa hiyo nitapoenda kumaliza form 6, ile skills hii ambayo nilipata katika kujifunza kupitia wenzangu, na mimi naweza kulima mboga mboga nikapata ajira.
Tulifanya projects kama tulitengeneza darasa la viziwi kufundisha alama nani lugha ya alama, kwa sababu pale Benjamin William Mkapa kuna baadhi ya wanafunzi huwa hawasikii vizuri. Kwa hiyo tukaamua kuwafundisha normal people lugha ya alama ili waweze kucommunicate na wale ambao hawasikii vizuri. Cause unakuta sometimes walikuwa wanapata problems kwenye kucommunicate, unakuta mtu ambaye hasikii vizuri hawezi akaomba msaada au akaomba kitu kwa mtu ambaye anasikia normal through lugha ya ishara. Kwa hiyo tukaamua kuconduct darasa hilo. Pia tulicontribute baadhi ya vitu kwa charity club Shuleni kwetu kuna club inaitwa Charity. Hiyo Charity Club ni kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wana uwezo mdogo majumbani kwao. Unakuta mtu anaenda kwao anapewa hela ya nauli tu, hana hela ya kula shule. So tuliamua kucontribute kiasi fulani cha pesa kwa ile club. Pia tulicontribute vitu kama madaftari, peni na rula kwa ajili ya kuwasaidia wale wenzetu ambao kwao wana uwezo mdogo. Kitu kingine ambacho tulikifanya, tulienda kutoa misaada kwa watoto wa mitaani na orphanage center. Pale Kariakoo ukiwa unapita asubuhi kwenye verandas, unakuta kuna watoto wamelala tu, hawana, yani wamevaa nguo zimechakaa and so kind of things. Kwa hiyo tukaamua kucontribute clothes, tuliwapa wale watoto, maana tuliona wanateseka sana, hawana hata nguo za kubadilisha. Pia orphanage center tulienda, tulicontribute nguo, sabuni and other kind stuffs za shule, maana pia na wao tuliambiwa wanasoma. Kwa hiyo tulicontribute mabegi, madaftari, pen and rulers.
Tulipata pesa kwa kujifundraise wenyewe. Kwanza tulifanya Uwezo Show. Ilikuwa ni showcase ambayo talent watu wanatumbuiza, lakini katika hilo darasa ambao tuna create au tuliweka tulihost showcase, mtu anaingia kwa kiingilio cha 200. Kwa pale tulipokuwa tunakwama, tuna create your showcase, tunapata pesa, hivyo ikawa inatusaidia kujifundraise wenyewe. Donation kutoka kwa walimu, tulitengeneza na kuuza sabuni ya maji, tulilima na kuuza mboga za majani, matembele pamoja na mchicha. Pia tuliuza crisps, chocolate, cookies ambazo wanafunzi hawaoni tabu kutoa pesa yao kununua labda chocolate ya shilingi 100. Wakati huo huo sisi tukajiangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu zile hela ndogo ndogo sisi zinatusaidia kujifundraise wenyewe, kama tulivyoenda Huruma Center pale Vingunguti. Kwa vitu kama hivyo tulivifanya vikubwa hivyo. Kwa katika jambo hilo tumeweza kujifunza kwanza kuwa na umoja. Umoja kati ya, yani tusiwe na matabaka katika jamii. Ukifikiria lugha ya ishara au alama pale Benjamini kwa sasa hivi hamna matabaka. Hata graduation ya juzi kati kulikuwa kuna wakalimani. Kwa hiyo umoja, ushirikiano kati yetu sisi na wengine ambao wana usikivu hafifu, tukawa tuna umoja pamoja shuleni kwetu.